Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa pili mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumatano, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana nasi huko, na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano ya leo ni mageuzi ya umeme, fursa tele kiuchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Gazeti hili likiandika mradi mkubwa kutekelezwa, Makamba aeleza mwelekeo mpya kukomesha katika ya umeme. Samia ataja miradi miwili inayomgonga kichwa, atamba kuifikisha mahali pazuri. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi mbaroni madai utekaji, wengine wanaswa RPC Kibiti aeleza ndugu mashuhuda wafunguka ilivyokuwa. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tunahitaji mfumo imara, sio mtu imara. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi yawafungia kazi Panya Road 6 watiwa mbaroni da. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Samia aanza na Pindi Chana Mchengerwa wa habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu, ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ashushe nyundo, ashtukia mbinu chafu ni zinazotumika kuchelewesha miradi, awapa rungu viongozi mamlaka za udhibiti, atoa maelekezo mapya vibali vya ajira za muda. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali na wadau wa maendeleo wateta da, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika kijana adaiwa kumbaka mama aliyempa hifadhi amuua, habari katika ukurasa wa 4. Baraza la uwezeshaji laonya kuhusu mikopo, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika tembo wanaosumbua wananchi kudhibitiwa, habari katika ukurasa wa 2. Vigogo Temeke ngoma nzito mahakamani da, habari katika ukurasa wa 4. Biteko mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa wafikia asilimia 9.7, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Majira limeandika makala maalum, tume ya Rais Samia iyaone na haya ndani ya mahakama, habari katika ukurasa wa 10. Pata nakala yako ya gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili Jumatano leo ni Samia acharuka fitina za tenda, azitaja PCCB, PPRA kutumika kufanikisha mchongo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika hasa kwa kashfa za kubaka na kumuua mke wa mwenyekiti, habari katika ukurasa wa 7. Watendaji wa kata nao wanyoshewa kidole kwa uonevu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia anunua mabao Simba Yanga mechi za kafu, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Mwanga wa Jamii, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni panga lingine, Rais afanya mabadiliko madogo, Mchengerwa aenda maliasili, Pindi Chana, utamaduni mkeka mwingine waja, mawaziri manaibu mguu mmoja ndani mwingine nje. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Rais Samia awatia ndimu Simba Yanga, ahidi kununua kila bao shilingi milioni 5. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika PhD za mchongo ni ujambazi, Dr. Mpango, Dr. Moshi, Profesa Mwandosya, Kironde, Mkumbo watia manyongo. Habari katika ukurasa wa 4. Aliyeng'olewa umea Moshi afunguka, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumatano leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia tulitazame gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi aipongeza Sweden, aikaribisha kuwekeza kwenye nishati. Habari katika ukurasa wa 2. Mashauri 25318 yawasilishwa mahakamani Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 3. Miradi kuondoa changamoto za umeme Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika mkurugenzi achukizwa utoaji talaka kiholela, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wizara ya Afya yapongeza kupeleka huduma vijijini, habari katika ukurasa wa 16. NATO yaonya uhaba wa risasi Ukraine, habari katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni nondo sita za Rais Dr. Samia, achukizwa na urasimu wa watendaji serikalini wasiowajibika kutatua kero za wananchi kukiona. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ashuhudia utiaji saini mikataba ya umeme, kutoa shilingi trilioni 11 za uwekezaji. Hakuna kaya wala kijiji kitakachorukwa. Habari kwa urefu zaidi inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika waziri mkuu atangaza kiama wabadhirifu AMCOS Songwe, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rungu la Dr. Mpango, maofisa wanaonyanyasa wananchi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtoto akutwa hai chini ya kifusi baada ya siku 5, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Mbagala, Tegeta, Kigamboni kufikiwa usafiri wa treni, habari katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika Mchengerwa maliasili, Dr. Pindi michezo, Rais Dr. Mwinyi balozi wa Sweden wajadili fursa za uchumi Zanzibar. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Uhuru linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatano leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba ya pania mihela ya Samia. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mazembe Mayele inatutisha, Nabi aonyesha vidole vinne da, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. BM3 dakika 800 minoti kibao. Lakini pia gazeti hili limeandika Arsenal Man City mtu atalia, Ihefu Zuberi hana vigezo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mayai Fei Yanga malizaneni, jezi za maajabu Bongo, Azam Singida patamo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika UEFA leo Jumatano ni Dortmund versus Chelsea, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku Iduna Park. Lakini pia gazeti Mwanaspoti linayo hadithi ya tamaa mbele mauti nyuma katika sehemu ya 24. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Ninalo gazeti Championi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia anunua mabao ya Baleke Mayele CAF, Nabi ategua mitego ya Mazembe. Lakini pia gazeti hili limeandika litakufa jitu matajiri wapanda dau Yanga, engineer aweka wazi kila kitu, Mayele hapa kufa, TP Mazembe. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Baleke Boko wafanyiwa kikao kizito, Robertinho Saido Karudi Raja hawatoki. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Premier League, Arsenal versus Man City leo saa 4 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika Arsenal mechi 21 pointi 51, Man City mechi 22 pointi 48. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Champion linakamilisha udukuzi vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.